Katika Sabato hii ya tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2020. Na leo tunapoingia katika lesoni zetu, tutakuwa tunaingia katika lesoni ya 6. Kabla hatujaelekea pale, ningependa kuwajulisha walio nami hapa mbele kusaidiana katika fundisho hili. Anayetusaidia kwa lugha ya ishara ni ndugu yetu Vincent Omondi. Naomba awasalimie kwa asante. Aliye karibu nami upande wa kushoto ni mzee wetu. Naomba tuateremsha barakoa kidogo tu ili tuweze kumuona sura. Ni ndugu yetu Eld Abuya. Karibu sana mzee.
Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo.
Hatujambo.
Karibu.
Asante. Na aliye upande huu wa kulia ni ndugu yetu Eld Job Mecha. Karibu.
Happy Sabbath wale kuwa wako nyumbani na wenye wako hapa. Happy Sabbath.
Happy day.
Barikiwa sana.
Asante. Nami ambaye nitakuwa mwelekezi wenu siku ya leo ni Eld Ochanda. Karibuni. Kabla tuanze, ningependa tuweze kuomba ili kwamba Mungu atuongoze. Eld Job, tuongoze.
Tuombe. Mungu wetu, Mungu wa mbingu na nchi, uketie mahali patakatifu zaidi enzini, sifa na shukrani zikurudie. Asante kwa sababu ya uumbaji wako, ulifanya siku 6, siku ya 7 ukastarehe, ukapumzika na ukaitenga kando ikuwe kwa ibada. Kuanzia Adamu mpaka sasa ni wewe Mungu wa Sabato. Sifa na shukrani zikurudie. Asante kwa kutuleta hapa siku ya leo ambayo hatujawahi fika tena, hatujawahi kosa kupumua tangu tuzaliwe. Sasa tunaomba uwe mwongozi wetu na Roho Mtakatifu aliyeandika lesoni hii, naomba atuongoze, anene nasi jinsi apendavyo, akitutumia sisi. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Asante.
Asante sana mzee. Natumai tuko huru kuanza sasa. Lesoni ni lesoni ya 6 ambayo kwa kizungu kichwa kinasema Unlimited Possibilities. Unlimited Possibilities. Mzee Job, uko na Kiswahili? Inasemaje?
Inasema uwezekano usio na kikomo.
Uwezekano usio na kikomo. Na fungu kuu linatoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12:11. Kwa kizungu inasema hivi: But one and the same Spirit works all these things, distributing to each one individually as he wills. Hebu nirudie. But one and the same Spirit works all these things, distributing to each one individually as he wills. Ndugu Abuya, hebu soma kwa Kiswahili.
Kwa lugha ya Kiswahili Biblia inasema hivi: Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye kule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Narudia, lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Asante. Sisi ambao tunaitwa na jina la Yesu, tuliitwa ili tuweze kuungana na yeye kwa kutenda kazi ambayo ni kazi ya kuongoa mioyo. Na hiyo ndio lesoni yetu ya kota hii ambayo inasema Making Friends for Jesus. Sasa Mungu anapotuita, hajaita wachache tu peke yake ya kwamba fulani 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 njooni mnifanyie kazi. Sisi wote ambayo tumesikia sauti yake, sisi wote tumeitwa. Na tunapofanya hivyo, kutoa ile ushuhuda ni ya kazi ya kila mtu ambaye ameweza kuitwa. Hebu niweze kusoma passage fulani hapa inasema, This same God who calls us to witness and for service equips us for the task. He imparts spiritual gifts to each believer. God does not call the qualified, he qualifies those whom he has called. So Mungu anaweza kukuita jinsi ulivyo, lakini unapoitika anakupatia ile karama ambayo Roho Mtakatifu anakufungulia ili kwamba uweze kufanya kazi yake. Eld Abuya, sijui unaweza sema nini katika sehemu ya utangulizi kwa kifupi tu.
Kwa utangulizi kutoa ushuhuda, witnessing. Yaani Biblia ama lesoni ilikuwa inatufunza vizuri sana kwamba witnessing sio jambo ambalo linahusisha watu fulani ama kikundi fulani ama watu wachache. Imejumuisha kila mtu ambaye amezaliwa ako duniani na kila mtu amepewa nafasi ya kuweza kutoa ushuhuda kwa mwenzake. Wacha nisome statement. Witnessing is not a special spiritual gift that only a select few possess. Witnessing is the divine calling of each Christian. Kwa hivyo Wakristo wote wamepewa jukumu hilo. Asante.
Asante Eld Abuya. I think ni jukumu letu tunaposikia sauti yake na kuungana na Wakristo wenzetu, ni ya kwamba kila mtu ambaye yuko kanisani ako na jukumu. Sio mzee, sio mama, sio kijana, hata watoto wako na jukumu. Sasa Mungu anapotuita, tumeona ya kwamba tunaitwa kutoka pande mbalimbali. Kwa mfano, tunapata ya kwamba wewe ni kabila fulani, wewe ni rangi fulani, wewe ni umri fulani. So tumeitwa tofauti tofauti, na tunapoitwa tuko na vile karama ambayo Mungu ametupatia pia tofauti tofauti, lakini tunaambiwa kwamba hizi zote zinafanya kazi kwa pamoja ili kwamba kujenga kanisa. Ndugu Job, sijui utasemaje katika differing gifts but united in service.
Asante. Asante sana kwa nafasi hiyo. Nasema enyewe Mungu ametuita. Jinsi tumesema ametuita kila mtu vile alivyo. Alituita kwa hali ile ambayo unajua ulikuwa. Na ile hali ulikuwa sio mimi nilikuwa na yangu. Na wewe ukakuwa yangu na yako na mwingine na mwingine. Na hivyo hivyo ndivyo alivyoita nani? Mitume wake. Wengine walikuwa na hasira, wengine walikuwa na utu fulani, wengine walikuwa wakiwa hawapendi kazi ya Mungu, wengine walikuwa na hasira mbaya, eh? Wengine walikuwa watoza ushuru. Aliwaita takataka zote. Saa hiyo maisha ya shetani. Lakini aliwaita pale kwake, hii vile tulisoma kwamba aliwaita ili awatumie. Sio walistahili, lakini aliwaita wakastahili kupitia kwa Roho Mtakatifu. Naomba ukisoma 1 Corinthians 12 verse 12 13, tusome hiyo tuone jinsi Mungu aliyowaita, aliwaita akawapatia kipawa moja, na tutaona hiyo vipawa ni kwa nini aliwapea. Mbona hakuwapea kimoja?
Wakorintho wa kwanza 12:12, Biblia inasema hivi kwa lugha ya Kizungu: For as the body is one and hath many members, and all the members of that one body, being many, are one body, so also is Christ.
Yes. Okay, 13. Also is Christ.
Yes.
13.
13. For by one Spirit are we all baptized into one body, whether we be Jews or Gentiles, whether we be bond or free, and have been all made to drink into one Spirit.
Yes. Yes. 18 mpaka 22. Wacha tusome hiyo mafungu, ni ya maana sana.
18. But now hath God set the members, every one of them, in the body, as it hath pleased him.
Yes.
And if they were all one member, where were the body? But now are they many members, yet but one body. And the eye cannot say to the hand, I have no need of thee, nor again the head to the feet, I have no need of you.
Yes.
Nay, may much more those members of the body which seem to be more feeble are necessary.
Amina. Asa Mungu aliwaita vile walikuwa na hizo tofauti zingine hasira, akina Petero kimbelembele, akia Mathayo alikuwa tax collector.
Amen.
Andrew yeye unaona mambo yake yeye hataki kuamini sana, hataki Lakini aliwaita hivyo ili awakamilishe. Mungu aliwapatia neema yake ya Roho Mtakatifu. Kila mtu vile alikuwa busy akiwa kwa Shetani, akacha pande ya Yesu, akuwa busy kufanyia Yesu. Sasa kila mtu alikuwa kama saa hii, wacha for example niseme kwamba vile mwili yetu iko na vipawa, kuna macho, kuna masikio, kuna mdomo, kuna mikono, kuna nini, kuna viungo vyote.
Yes.
Ili ukiona mtu hivyo unamuita mtu. Je, wacha niulize, ukitembea kwa barabara ila Road, ila David Vincent, ukitembea kwa barabara upate sikio moja imeanguka chini, utasema mtu amekufa hapa? Eh? Utasema aje? Ama upate kidole moja kimeanguka kwa njia, kidole ya mtu iko kwa nini? Kwa barabara ukitembea, utasema mtu alikufa hapa? Utasema aje? Hiyo kimoja ni kidole, utasema huyu mtu aliumia sana. Aliumia mpaka akakatwa kidole. Kwa hivyo wewe utasema amekufa. Lakini ukipata mtu amekufa hapo akiwa na viungo vyote, utasema amekufa.
Amekufa.
Wacha nilinganishe hivi. Hivyo hivyo Mungu ako na kanisa lake ambaye anaongoza na roho moja.
Moja.
Alafu huyo roho anagusa kanisa, kila mtu na kipawa chake.
Na karama yake.
Huwezi sema ufanye kazi ya Mungu ukiwa peke yako pale pasipo wengine. Kama imani ni moja na Mungu ni mmoja, ako na vipawa vingi vya kuongoza hiyo kanisa. Vile vile utasema mtu amekufa ukipata mapua kwa barabara, hivyo ndivyo hivyo. Utasema kanisa nyingi, imani nyingi ni ya Mungu. Halo, kuna kitu nataka kusema hapa nyamaza. Nasema kwamba watu saa hii wametumia vipawa vya Mungu ambaye amewapatia ili kujibinafsisha wao wenyewe, wajifaidi wao wenyewe, ili mtu akipata kipawa, unajua kwa kuhubiri hivi, ameweka kanisa lake, ameanza kuhubiri.
Asante.
Wewe umejua kuongea vizuri, wewe unataka kuongea, wewe ujulikane. Lakini sikia, Mungu hakufanya makanisa. Alifanya kanisa yake moja, akaweka vipawa vingi.
Moja.
Makanisa mengi sio vipawa. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki.
Asante. Hebu mwandishi anasema hivi. Anasema ya kwamba the body is not a country club with people of the same backgrounds who all think the same. It is a dynamic movement of people of different gifts united in their love for Christ and for the scripture, and who are committed to sharing his love and truth with the world. Tunaposoma katika Warumi 12:4 kuteremka pale, utaona jambo hilo. So tunapata ya kwamba tunapoitwa kila mtu amekuwa gifted in a different way. Sasa tunapotumia hivi gifts ili kwamba tumtukuze Mungu, Eld Abuya, vipawa hivi vinatoka wapi? Ni vitu ambao mtu ako nayo ndani yake na anavitumia vile anavyopenda, ama ni nani anapeana vipawa hivi, karama hizi?
Asante kwa swali zuri mwalimu.
Yes.
Na tunapoangalia lesoni alikuwa ama mwandishi wa lesoni alikuwa anatujibu vizuri sana na akatuelekeza kwa maandiko na akatufahamisha kwamba utakaposoma katika kitabu cha Waefeso, hebu tusome kwa kitabu cha Waefeso 4 fungu lake la 7 na 8. Waefeso 4 fungu lake la 7 na 8.
Waefeso 4:7 na 8 Kizungu inasema hivi: But unto every one of us is given grace according to the measure of the gift of Christ.
Yes.
Wherefore he said, when he ascended up on high, he led captivity captive and gave gifts unto them.
Yeah. Huyu ni Yesu alipopaa kutoka hapa duniani, na anapopaa kuna watu walikuwa wameshuhudia. Kuna wanafunzi wa Yesu walikuwa pale, kuna malaika walikuja wakaongea na hao wanafunzi wakiwasema, nyinyi wanaume wa Galilaya, kwa nini mnatazama juu? Huyu ni Yesu ametolewa kwenu, na jinsi anavyoenda ndivyo atarudi. Na Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa anawafunza, na alipowaaga wanafunzi akawaambia, mimi naenda kuwaandalia makao, na pale nitakapofika kutakuwa nikiandaa makao nitawarudia tena kuwachukua. Sasa alikuwa anawaambia wanafunzi waweze kupeleka sasa the good tidings, habari hii njema kwa ulimwengu kwamba Yesu alikuja duniani akafa.
Kwa ajili yako na mimi, ili tuweze kuokolewa. Yeye sasa alipofufuka ameenda mbinguni kutuandalia makao na tena atarudi kutuchukua. Sasa anapowaambia waweze kuwa na huu ujumbe, anawahakikishia kwamba nitawatumia Roho Mtakatifu atakayewasaidia ili muweze kushuhudia haya maneno ninayowaambia sasa na yale ambayo mmeona tukiwa na nyinyi. Sasa anapowashuhudia hivyo, anapowaambia haya maneno, anathibitisha kwamba kupitia kwa yule Roho atakayekuja sasa ndiye atawapa hizo vipawa zile wako nazo, waendelee kuunganisha kanisa ikuwe na umoja ili iweze kuendea kwa mataifa. So mwenye kutoa ni Mungu. Ni kama yule bwana ambaye ameandaa familia yake, watumishi wako pale, ameweka bawabu aweze kulinda, akeshe pasipo kulala, na amewapa watumishi ile kazi kulingana na uwezo wao watakavyofanya. So kwa hivyo huyu Bwana ndiye analinganisha kuwa Mungu. Mungu sasa ndiye ametu equip kwa ile lugha kama ninaweza sema.
Yes.
Kupitia kwa Roho Mtakatifu. Sasa ikiwa ni uimbaji, ameweka uimbaji pale ndani wa kanisa ili wanapoimba watu waweze kupata hii ujumbe. Na huu ujumbe uweze kubadilisha hawa waweze kuwa kitu kimoja.
Moja.
Unabii ikiwa pale, kuongea vizuri, kukaribisha wageni kukuwa pale na mambo mengi. Haya yote ni vipawa Mungu anathibitisha na anawapatia wanadamu kupitia kwa Roho wake Mtakatifu. So the giver is God through the Holy Spirit who empowers.
Thank you, Elder. In fact, umemalizia vizuri. Ni Mungu anapeana kupitia Roho Mtakatifu. Whether our talent be great or small, we are to use it in God's service, and we are to recognize the right of everyone else to use the gifts entrusted to them. So hizi gifts ama karama ni vitu ambazo ziko entrusted kwetu, tumepewa, si ati kwa sababu ni zetu tutumie vile tunapenda, tumepewa. Elder Job, hebu soma katika Yakobo 1:17 tuone inasemaje. Yakobo 1:17. Kuna kitu inaongea pale kuhusu karama nzuri.
17 kwa Kisungu, every good gift and every perfect gift is from above and comes down from the Father of lights, with whom there is no variation or shadow of turning.
Asante. I think fungu hilo limeweza kuqualify jambo ambalo Elder Abuya alikuwa anajaribu kuexplain. Ni Mungu ndiye anatupatia karama hizi. Sasa kwa sababu Mungu anatuita na anatupatia karama. Sasa nilikuwa najiuliza, je, Mungu anapotupatia karama hizi ni sababu gani anatupatia? For what purpose do we get these gifts? Elder Job, for what purpose is God giving us the gifts through the Holy Spirit? Tufanye nazo nini?
Okay. Wacha nisome statement iko hapa kwa sababu kwa asante kwa sababu swali mzuri, na tutasoma 1 Corinthians 3 verse 7 na Waefeso 4:11 to 16. Anasema Mungu huvitoa ili kulea na kuimarisha kanisa lake kwa kusudi la kuimarisha kazi yake. Vimeundwa ili kuboresha kanisa lenye umoja lililo tayari kumaliza utume katika ulimwengu.
Amen.
Kwa hivyo hiyo ndio kazi Mungu amepatia hiyo kipawa. Unaweza kuwa wewe ni kipawa ya kupangusa hata choo. Unajua kuna makosa tunafanya. Kuna makosa tunafanya wakati nilisoma hilo lesoni. Kuna makosa tulifanya hilo. Makosa makubwa sana ambaye pastor sema Ted Wilson. Si yeye ndio president wa SDA. Si yeye ako pale kama pastor. Lakini tunakuja tunaona huyu anapangusa choo ama anafagia mazingira ya kanisa, ama yule ambaye anakaribisha wageni pale, ama mwalimu wa watoto. Ati yeye sasa kwa sababu ako kwa kule chini kwa watoto chini pale chini kwa watoto wale hata hawaongei. Najua kuna watoto kila zingine unafanya sign tu. Lakini na ule wa pastor wetu Anaona yeye ni wa maana kwa kanisa hili. Lakini hata kama hiyo kidogo hivyo, Mungu hata kama uko na 100, unajua kuna watu kuna mipango mingi, si ndivyo?
Yeah.
Na ula na moja, lakini anafunza watoto wadogo, eh? Ama anakaribisha wageni, ama anasema karibu, karibu, karibu. Hiyo tu, hiyo ndio kipago yake. Sasa unaona wewe kwa sababu uko na vingi na uko vyeo ya juu na uko kwa ofisi, wewe ni wa maana. Wacha tusome hiyo tusemaje? Corinthians, 1 Corinthians 12 verse 7. Na hiyo Waefeso, tusome Waefeso hiyo 4 mpaka 16. Uone kuna kitu Mungu anataka tujue tukiwa hii kanisa lake ambaye ni mwili mmoja, ambaye kukusa kanisa la Mungu, sio makanisa ya Mungu. Sikia elders, sikia watu wa nyumbani, nyinyi mko hapa. Mungu hajatoa vipawa vyake kukusa makanisa na maimani nyingi, kukusa kanisa lake moja moja, kanisa lake moja, lakini vipawa vingi. Lakini sasa tumechukua hivyo vipawa, unaona makanisa ni mingi huko huko, hata huwezi jua ni gani ya kweli, ni yale ya uongo, ni yale ya shetani, ni yale ya Mungu. Unaona Mungu anasema kwa Deuteronomy 4, 6 verse 4, 6 verse 4 Deuteronomy anasema kwamba enyi Waisraeli, mjue kwamba Mungu wenu ni mmoja. Huyu Mungu mmoja ndiye alitoa kipawa akapatia Elder David, yeye kiongozi wa family life. Huyu ni kiongozi wa wasee fulani fulani, ili kanisa ifanye nini?
Mzee.
Kiongozi wa watoto, kiongozi ili yote, pastor, kiongozi wa district, kiongozi wa station, wote hao, hakuna mtu hata akona marks nyingi, wote kazi ni ya Mungu, ili mwili wa Yesu afanye nini?
Kuwe.
Ukamilishe, to edify the church. Tusome hiyo, tusome ile umepata hiyo 1 Corinthians 12:7.
Wakorintho wa kwanza 12:7 inasema, "But the manifestation of the Spirit is given to every man to profit withal."
Inasema yes, to profit what?
Withal, kusoma kwa Kiswahili.
Soma kwa Kiswahili. Na hiyo tutasoma hiyo ingine ili tumalizie hapo.
Wa kwanza 12 fungu lake la Biblia inasema, sorry, Biblia inasema hivi kwa lugha ya Kiswahili: lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
7.
Narudia, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Kufaidiana.
But the manifestation of the Spirit, it is given to each one for the profit of all. Kwa hivyo ukipewa unafaidi dunia yote, sio ati unafaidi wewe mwenyewe na binafsi ama kanisa lako ama mahali unaenda, ulimwengu wote. Hata Ted Wilson you have to kufanya nini? Kumuedify ili Yesu afanye nini? Atukuzwe. Hiyo
Asante, asante mzee. Ndugu Abuya, tunapata ya kwamba tuko na spiritual gifts na pia tuko na natural talents.
Yes.
Naomba kwa dakika moja tu unitofautishie na pia uniambie jinsi zinavyotumika kwa kifupi sana mzee.
Yes. Okay. Yeah. Lesoni ya kwa mwandishi alituambia haya. Spiritual gifts are divinely imparted qualities that are given by the Holy Spirit to each believer to equip them for their special ministry in the church and service to the world. Hiyo ni vipawa za Roho Mtakatifu. Yaani ni nguvu fulani zimewekwa ndani ya mwanadamu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ili siweze kumfanya mwanadamu aweze kuwa wa manufaa katika kazi ya Mungu. Na swali yani ilikuwa nasema nitofautishe spiritual gifts and talent, natural talents. These are we call the special. They are the special what? They are the special gifts, talents. Yaani ile Mungu ameweka, yaani umepewa kama ni kulima, unajua kulima. Unajua kulima vizuri, unapanda mahindi vizuri, yaani uko na fulani. Kama ni kukimbia, kama ni kucheza mpira, kama ni kuna mambo mengi ambayo yanasema ni talents mtu ako nayo. Kuongea vizuri ili watu waweze kusikia vizuri sana. Inakuanga ni talents. Ni uwezo fulani mtu amepewa. Ni uwezo fulani mtu amepewa. Lakini kuna jambo ambalo lilikuwa linashangaza kwa lesoni, mwandishi alikuwa anatuambia hivi. The special gifts of spirits are not only talents represented in the parable. It includes all gifts and endowments, whether original or acquired.
Natural or spiritual. All are to be employed in Christ's service. Hiyo ndio kitu ilikuwa inanishangaza.
Amen.
Eti ile talanta uko nayo, hebu ni kwa manufaa ya Mungu uweze. Sasa sijui kama wale wanacheza mpira wataweza kutumia kucheza mpira kumtukuza Mungu.
Mwandishi anasema kila moja inafaa itumike kumtukuza Mungu. Lakini pia alimaliza akasema hivi, all natural talents are God given, but not all are used in the service of God. So sijui nitatofautishaje, talent ni kipawa na gift ni karama. So talent huenda usitumie kumtukuza Mungu, lakini gift ni ile unapewa na Holy Spirit ambayo ni ya kumtukuza Mungu. Asante. Na naona dakika zimeenda kwa haraka, lakini kuna jambo pale ya kwamba Mungu anapotukirimia hizi kipawa, Elder Job, Mungu anapotukirimia kipawa hivi, utajuaje ya kwamba umepewa gift fulani? How do you discover your gift?
Kwanza, asanti kwa swali nzuri. Kwanza ukisoma Mathayo 7:7 anasema kwamba lazima unaomba kwanza.
Yes.
Unaomba kwanza, Mungu anakupatia kipawa chako, Roho Mtakatifu unakitumia.
Na kufunulia.
Ukisoma Yakobo 1:5, Yakobo 1:5, nataka tusome, wacha tusome Biblia, isikue maneno yangu.
Ndabuya kukimbia pale. 1:5 inasema hivi: If any of you lack wisdom,
Sikia, if you anyone lack wisdom,
let him ask of God, that giveth to all men liberally and upbraideth not, and it shall be given him.
let him ask of God. Yes. Amen.
Amen.
Kwa hivyo hata hiyo kipawa chako ambaye ndiye Mungu anakupatia, lazima uombe kwayo ili utapewa. Ukipewa utatumikia kwa Mungu, sio kwako. Kwa sababu ameshakupa. Sasa unaona vitu ambavyo tuko navyo David, hata magari tumepewa, Tumepewa mashamba, tumepewa vitu ya maisha haya. Lakini sikia, siku hizi tunavitumia, tunaambia Elda Aroni, sio tupee hiyo gari yako tukimbie hizi magonjwa huko hospitali.
Naanza kutoa vijisababu.
Unasema sema unajua mimi yani iko na nini, insurance nini nini, hata mafuta hakuna, nini na nini. Si ungesema gari ndio hii lakini weka mafuta.
Amen.
Yeah? Sasa mbona unasema haina mafuta? Nani alikuuliza mafuta? Tunakuomba gari. Wewe unasema si haina mafuta, hata hakuna driver. Driver wako. Si wasema kwamba gari ndio hiyo, kama uko na driver na mafuta. Wacha kuweka mambo nyingi. Unajua Mungu anakubariki na hizo ili kufanya kazi yake.
Asante. Asante.
Asante sana.
Na tunapoangalia katika Efeso ile 4, tunapata ya kwamba mmoja alimpea hii, mwingine akampea, mwingine aliwafanya kukuwa walimu, mwingine kuwa wachungaji, wengine kunena kwa lugha tofauti, wengine kufafanua ambayo yamesema.
Yes. Yes.
So ni Mungu ndiye anatupatia ujuzi pia ya kufafanua ile karama ambayo ameweza kutupatia. Hebu tuweze kumaliza kwa kusema hivi. Tunapopewa karama hizi, je, ni vizuri baada ya kujua ya kwamba mimi niko na karama ya kuhubiri, mimi niko na karama ya kukaribisha wageni, ama mimi niko na karama ya kuombea watu. Elder, unapojua hivyo ni vizuri usiitumie ili kwamba ikue. Usipoitumia itakuwaje? Elder Abuya, usipotumia itakuwaje?
Yes. Biblia ilikuwa inatufundisha na mwandishi wa lesoni akasema hivi, kama hutaweza kuitumia kutakuwa na madhara yake wakati mwenyewe atakuja kuitisha kutoka kwako. Inaturejesha katika ile hadithi Yesu aliambia wanafunzi wake juu ya yule mtumishi, maana bwana mmoja alipatia watumishi wake talanta moja, mwingine mbili, mwingine tano. Aliporudi ule wa mwisho mwenye kuitumia alizika, alipokonywa na pia akapatiwa punishment, kama ni punishment tunaweza itisha. Kwa hivyo kutakuwa na madhara kama hatutaitumia. Mwalimu, niruhusu niseme jambo moja.
Biblical teaching of spiritual gifts brings unity to the church. The recognition that each one of us is valuable and a needed member of the body of Christ, a unifying thought. Every member of the church is necessary for the accomplishment of Christ's mission. Every member is gifted for service. Kwa hivyo hakuna mtu eti tutasema hakuna mtu mwenye hana kazi, kwa sababu kipawa amepewa.
Yes.
Asante.
Asante sana mwalimu. Katika Testimonies for the Church volume 2 page 282, Dada White anasema hivi: God has not dealt with partiality. He has distributed the talents according to the known powers of his servants, and he expects corresponding returns. Ndugu Job, sema jambo la mwisho na utufungie kwa maombi.
Nataka kusema asanti. Kuna kuvikusa, wacha niseme kwa kuvikuza vipawa vyako. Enyewe kama hautatumia kipawa ambao uko nacho, kwanza hautajua hiyo kipawa ni umekuwa talented for. Kwanza. Ya pili, kama ufanyi, utafanya nini? Utakwamisha kazi ya Mungu. Na Mungu wako kupatia kipawa kazi ikwame. Jinsi wale ambao wale wawili, mwingine akapewa 5, akaongeza huyu mwingine akaenda akashika chini. Na alikuja na madharau aje, nilijua wewe unavuna mahali upandi. Yaani anaanza vile uliona vile kama angeanza vizuri by the way, kusema kwamba haki ni mimi nilikuwa haki nilifanya uzembe kiasi isamee. Yaani alianza kukasifu kwanza. Akaweka.